Jambo la 11 ambalo tukilifanya mimi na wewe inakuwa ni chanzo na sababu kufutiwa madhambi yetu, qaulu subhanallahi wa bihamdihi, ni kusema neno hili subhanallahi wa bihamdihi. Kutakasika ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuhimidiwa ama kushukuriwa ni kwake Allah jalla fi ula. Fil yaumi mi'ata marra, ukalisema jambo hili siku moja mara 100. Ukilisema neno hili subhanallahi wa bihamdihi mara 100 kwa siku, inakuwa ni chanzo na sababu kwenda kufutiwa makosa na dhambi zako. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man qala, mwenye kusema subhanallahi wa bihamdihi fil yaumi mi'ata marra, katika siku mara 100, hutat khatayahu, yanafutwa yale makosa yake, wa in kanat mithla zabadil bahari, hata ikiwa ni mfano wa povu la bahari. Hiyo nafasi iko wapi? Na watu wanaukimbilia ulimwengu, kila unayemuona anakimbilia ulimwengu. Hatuna uwezo wa kwenda haji, hatuna uwezo wa kwenda umra, lakini tumekwenda kuwekewa mambo ambayo tunapoyafanya mambo haya ni sababu ya kufutiwa makosa na dhambi zetu, lakini pia wala hatuna nafasi ya kukaa na kuyatekeleza mambo kama haya. Yote haya tumewekewa sisi kwa kuhurumiwa na Allah jalla fi ula. Kwa sababu gani? Mimi na wewe tuna sifa ya kukosea, lazima itakuwa tunakosea. Ndio maana tukawekewa vitu kama hivi, pindi tunapoteleza na kukosea, iwe ni sababu na chanzo kufutiwa madhambi tunayoyafanya. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 6405, lakini vile vile Imamu Muslim kaipokea kwa nambari 2691. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6431.